Kwa jina naitwa Engineer Joseph Kunguru. Mimi ni afisa madini mkazi mkoa wa kimadini Kahama. Kwa muda wa miezi miwili sasa katika mkoa wa kimadini Kahama kumetokea wimbi la utapeli kwa baadhi ya watu kujiita maafisa madini ambao wamekuwa wakitumia wanachukua zile makufuli yenye rangi ya dhahabu dhahabu, wanayaponda ponda na kwenye vichupa wanatapeli watu.
Mm. Haya, asante.
Walikuja watu kama wawili hapa katikati kulalamika, wengine walikuwa wanalia vijana wametapeliwa, wakiambiwa kwamba yeye ni madini. Baada ya kuja hapa kuyakagua kaonekana ni feki. Walikuwa wengine wamenunua yale madini kwa milioni 2, 3, 4. Sasa mwezi uliopita Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alituita ofisi ya madini baada ya kupata kwamba taarifa kuna watu wanajiita maafisa madini, lakini akatupa maelekezo kama afisa madini kufuatilia kwa ukaribu kwa nini maafisa madini wanatapeli watu. Tukamtaarifu kwamba kuna changamoto, kuna watu wanajiita maafisa madini, sio ofisi yetu ya madini pekee yake hapa Kahama, bali na maeneo mengine na kwa maeneo ya wachimbaji. Tukafanya uchunguzi kwa kushirikiana na jeshi la polisi kwenye baadhi ya maeneo, tukaweka mitego, na tarehe 23 majira ya saa 3 mpaka saa 5 tukapata taarifa kuna mtu na maeneo ya sokoni hapa, maeneo ya Manzese Manzese kule, kwamba anataka kuuza biashara. Basi tukapeleka mtu wetu mwingine kama kununua vile. Baada ya hapo yule mtu alikamatwa akikutwa na kichupa hichi kama unavyokiona. Haya ni manani ameweka humu ndani, kufuli zimepondwa pondwa ameweka humu ndani, kwa akisema anauza madini, na kile kichupa kimeandikwa ni machimbo ya dhahabu Geita, dhahabu grade A original, thamani yake ni milioni 40, na inauzwa benki yoyote nchini Tanzania, ndio kimeandikwa. Kwa hiyo mwananchi akionyeshwa hivi anajua hii ni dhahabu kweli, lakini haya ni maneno ambayo yamewekwa, kama mmemsikia mwenzetu ambaye alikamatwa, alikuwa anafanya hizo shughuli, ndio alikamatwa akiwa imeandikwa hivi. Lakini ukiangalia ndani sio dhahabu kabisa hii. Ukiangalia hii kama unavyoiona sio dhahabu. Kwa hiyo ukicheki kama ilivyo hii sio dhahabu, ni vichupa chupa tu wameponda ponda wakidai haya ni madini, lakini ni utapeli. Kwa hiyo tunawashauri wenzetu waliokuwa wananchi katika maeneo ya Kahama, ofisi ya kimadini Kahama na pengine, kuhakikisha kwamba ukimwona mtu kama hivyo toa taarifa polisi au piga simu kwenye soko la madini lolote, au kama kuna mtu atakuja kama hivi basi mwambie twende soko la madini. Usifanye biashara mtaani. Serikali imeweka masoko ya madini kwa ajili ya kuondoa vitu kama hivi. Kwa tukishangaa, tutakushangaa wewe mwananchi, mtu umetapeliwa tena kwa vitu kama hivi wakati serikali imeweka masoko. Kama mtu amekuletea kama hivi mwambie twende sokoni. Sokoni itapimwa, basi itabainika kama ni adhabu kweli utauziwa. Lakini kwa staili kama hii basi wananchi wengi watakuwa wameathirika. Kwa hiyo baada ya hatua hii kukamatwa, jeshi la polisi lilifungua kesi pale kwa mhusika na taratibu zinaendelea, na mhusika alikiri kweli kwamba kazi hii alifanya zaidi ya miaka 2 na alishakamatwa kule Tanga, lakini baada ya hali kuwa mbaya akataka kuirudia. Na sisi tumemuonya awe ni mwanafunzi kwa wengine, asirudie kwa umri wake kwenda kufungwa, ni hatari zaidi. Kwa sisi tunamuomba tu atusaidie kutoa elimu kwa wananchi sasa. Yeye atakuwa ni mmoja wapo wa kutusaidia kutoa elimu. Tukitoa mafunzo tutakuwa tunamuita awasitize watu wasitapeliwe kama hivi. Hii tabia ya watu kutapeliwa ilikuwa inakuja kwa kasi sana. Na kama nilivyosema, kuna watu watatu walishaleta malalamiko. Mmoja alikuja na alitapeliwa tena nje ya ofisi hapa tu, ghafla tu. Ndio maana tunaona tumeweka utaratibu hata watu kuingia pale waingie na vitambulisho, kwa sababu walikuwa wanaingia tu huku ndani, anatoka kumbe nje anatapeli. Kwa sasa hivi hata ofisini kwetu tumeweka utaratibu, mtu akitaka kuingia lazima awe na kitambulisho, aandikwe, ili hata kama amedanganya au ametoa taarifa kwa mteja iwe rahisi kuchukua hatua. Lakini vile vile kwa sababu tumeweka jeshi letu la polisi la Kahama hapa wanatusaidia sana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Ndio maana hata huyu amepatikana kwa sababu wameweka mainforma wengi kufuatilia masuala haya kupunguza athari, kwa sababu ilikuwa imekuja kwa spidi. Ndani ya wiki watu watatu walilalamika. Kwa wiki iliyofuata hii ya pili ndio kuna mtu amekamatwa. Kwa hiyo ndio maana tumesema wananchi wajue tu wataarifu, wasije wakasubiri tena itokee kama hii. Lakini kimsingi hii hali ilikuwa ndio inaanza kushamiri, ndio imeanza anza.
Zamani ilikuwepo miaka ya nyuma, miaka ya 2020, 21 pale, 2018, lakini baada ya masoko kushamiri vizuri na kuongeza vituo vya masoko, hii hali ilipotea kabisa. Na hata kama ipo basi ni mmoja mmoja sana. Na ilipoanza kushamiri tumechukua hatua na tunaamini kabisa hii hali itapotea kabisa na haitajirudia. Kutokana na vitendo hivi ofisi yetu imejipanga, sio vya utapeli peke yake, vile vile kutoa elimu. Imejipanga na kuanzia Jumamosi tutatoa elimu kwa eneo la Nyamishiga na wachimbaji wa maeneo yale, kwa wamiliki wote wa mialo, wamiliki wa vat leaching pamoja na wamiliki wa planti, kujiepusha na masuala yoyote ya utoroshaji wa madini au masuala yoyote ya utapeli. Vile vile elimu imepangwa kutolewa katika eneo la Kakola, eneo la Mtambalale, alafu vile vile tumepanga kwenda Mwabomba wiki ijayo. Kwa hiyo wiki hii tutaanza Nyamishiga kama nilivyosema tarehe 29. Baada ya hapo Jumatatu tutaenda eneo la Kakola. Baada ya hapo Jumatano tutaenda eneo la maeneo ya Mwazimba. Kwa maeneo ya Mwazimba nayo tutatoa elimu. Baada ya hapo Ijumaa wiki ijayo tutakuwa Mwabomba. Lakini elimu hii hatutoe ofisi ya madini pekee yetu. Tutashirikiana na watu wa TAKUKURU, jeshi la polisi, tutashirikiana na watu wa halmashauri, mama mkurugenzi, tutashirikiana pia na watu wa uhamiaji, kwa sababu tunashirikiana kwa pamoja. Kwanza kutoa elimu ya usalama, elimu ya ulipaji wa kodi, elimu ya utunzaji wa mazingira, elimu ya uswala ya utunzaji wa uandikaji wa kumbukumbu kwa wamiliki wa mialo. Kwa hiyo yote haya vile vile tutatoa na elimu ya hii kama hii ya watu wanaofanya utapeli. Tutaomba jeshi la polisi lisisitize sana watu kama hawa na hatua za kisheria zinachukuliwa kwa watu wanaofanya vitu kama hivi.
Na umri wa miaka 58. Naikumbuka tarehe nilipokutwa na madini yadhaniwayo ni dhahabu maeneo ya stendi ya Kahama, stendi ndogo. Nilikamatwa na kuanza kupigwa na maraia ambayo walikuwa wamejiita polisi jamii. Nilipigwa limanusura kutaka kufa, lakini nashukuru jeshi la polisi lilipigiwa simu na msamaria mwema, ndipo walipokuja wakanichukua nikiwa hoi na hii dhahabu feki. Nalishukuru jeshi la polisi pia na uongozi wa madini, ofisi ya madini. Nimeweza kukiri kwamba kwa yeyote ambaye anafanya biashara kama hii ya kwangu aache athari ya kutapeli wananchi, sana sana ni kujitafutia kifo. Nimeweza kukiri mimi mwenyewe na kusamehewa. Hivyo basi namshukuru Mungu, nalishukuru jeshi la polisi, nalishukuru ofisi ya madini kwa kunihurumia na kuniongezea kunipa elimu, kuwatangazia wananchi wasije wakaona kitu kama hichi wakapata kutapeliwa. Na pia wanaofanya kazi kama hii na watahadharisha, hichi ni kifo. Athari kubwa ambayo nimejionea mimi mwenyewe. Nimeweza kufika nikiwa hoi, nimepewa huduma za dawa na jeshi la polisi. Pia sikuwa na yoyote ile wa kunisaidia ili kupata chakula, huduma zote nimepata mpaka leo hii niko salama.
Umeianza lini hiyo kazi?
Hii kazi nimeanza mwaka 2022. Yaani mchezo huu ni kwamba unapofika unakutana na mteja, unajaribu kumwelekeza kwamba naomba unielekeze hospitali ambaye inalaza wagonjwa waliopata ajali. Gari ndogo iligongana na gari kubwa. Ajali hiyo iliyopatikana, sisi wananchi ambaye tulikuwepo pale tuliokota hivi vitu. Kipindi hicho hujui cha kusoma, hujui cha kuelewa. Unapomwonyesha hivi kwamba kitu chenyewe ni kipi hichi hapa, ndio anasoma usamani. Isipokuwa tu baada ya kukisoma usamani wake, Yeye atadai kwamba kina thamani ya milioni 40, kampuni ya machimbo ya dhahabu, hii mali inauzwa benki ya aina yote. Na yeye atakubaliana kwamba benki ya aina yote, isipokuwa kwa mimi sijui kusoma. Atatokea mtaalamu ambaye ni mteja wa pembeni wa kupiga debe kwamba hii mali hii inauzwa benki, ila wewe kwa sababu ulitangaziwa kwamba unapewa milioni 5, hata si tukikupa milioni 5 utaipokea? Ndio. Basi tulia, tukufanyie mpango wa kuipata hiyo milioni 5. Ili mteja anapopatikana anatoa, wanachanga hela, watakaponikabidhi na wao wataondoka na dhahabu kwenda kuuza mahali popote, isipokuwa si kana kwamba ni dhahabu kweli.
Yaani tangu mwaka 2022 umeanza kufanya haya matukio, haujawahi kushtukiwa sehemu nyingine yoyote
Niliweza kukamatwa
miaka ya nyuma?
miaka ya nyuma Tanga.
Ilikuwaje?
Baada ya kukamatwa nilikuja nikaiacha kwa muda mrefu kwa sababu vifaa vilikosekana, nikatulia kama mwaka moja mzima. Ila baada ya kufika kijana mmoja amekuja moja kwa moja Geita, walikuja wakalala kwangu wakiwa wametokea Ngara. Walikuja wakaibiana hela wao kwa wao waliokuwa nazo. Kwa hiyo walipokimbia kwa kufukuzana wakiwa wameacha chombo kama hichi, na mimi ndipo nikapata nikaanza kukitumia na mimi.
Na mara nyingi shughuli zako unafanyia wapi, mtaani au maeneo yenye machimbo?
Ni maeneo yote tu utakapofika, mradi umemwona mtu huyu nikimlagai anaweza kukubali. Kuna mwingine unaweza ukamkuta aishafanyiwa, ila akisha kuona tu hivi lazima nakupigia kelele, inabidi uanze kujihami, kukimbia. Kama ulivyosema mzee, wale walifika kwako, lakini baada ya kujua kwamba umefanya prosesi za hapa ndipo unateleza. Na mteja unapokuwa naye kama atakuwa mgundulifu, akianza kutuma SMS tayari hapo najua kwamba hapana, huyo ashafanyiwa.
Na Ulikamatwa Tanga lakini ukaja ukaendelea Kahama. Na Kahama hapa unasema umenusurika kuuawa na wananchi, polisi wakakuokoa pamoja na ofisi ya madini.
Ndio.
Unamwahidi nini afisa madini sasa ambaye ni original tukiacha wewe?
Afisa madini mimi namwahidi kwamba kwanza natoa asante na kumshukuru, nasema sintarudia tena. Nimekiri kwamba nimesamehewa, nisirudie tena hili jambo. Na nimewaasa wenzangu kama wapo na wanaoonekana, hata kama wataniona mtandaoni, wasije wakarudia tena, yaani waache.